Katika mjengo popote Tanzania.
Ya kifo cha mwenyekiti wa zamani wa FAT
Na uwanja utasimama kwa dakika moja
pia hudumu kama mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT
kuomboleza kifo cha Saidi Ahmad El Maamry, aliyewahi kuwa kiongozi wa chama cha mpira wa miguu hapa Tanzania na mjumbe wa kudumu wa heshima wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Heshima. CAF.
Muda wa dakika moja filimbi imeshapigwa kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mwanasheria huyo wakili Saidi El Maamry. Amehudumu katika soka la Tanzania akiwa mwenyekiti wa FATI enzi hizo, na pia amehudumu akiwa mjumbe wa heshima wa shirikisho la soka barani Afrika. Mashabiki wametulia kimya kabisa, watu wamejaa sana, na kwenye miti kule upande ule wa kusini mwa uwanja watu wamejaa pia. Naam, nilikuwa namalizia hapa ndo nani ya vipimo vya madirisha na milango katika mjengo wako popote Tanzania wanaweza kuchukua, na wanauza vioo na aluminium kwa bei nafuu. Wateja wa Dar es Salaam watapewa upendeleo kama usafiri, malipo kidogo kidogo hadi umalize. Nambari yao ya simu ni 0746 888833 au fika ofisi Tabata Kinyerezi opposite na stendi mpya ya daladala. Pia wahenga vinywaji, wasambazaji wa vinywaji aina zote kwa bei ya jumla wapo Kinyerezi mwisho opposite na stendi mpya ya daladala. Ukitaka kwa mahitaji yako ya vinywaji na kama una shughuli na unataka kwa bei ya chini, waone wahenga vinywaji ofisini na utapewa zawadi pia. Nambari yao ya simu ni 0709 901213. Naam, wakati wote pambano linakwenda kuanza. Yanga ndio wataanza pambano hili, wako upande huu wa kaskazini kupeleka kusini, na wameshaanza moja ndefu, anapewa Tuisila Kisinda, anakwenda Kisinda, anakwenda Kisinda, anakwenda Kisinda, anakwenda kule. Piga kule! Kutoka nje kule, inakuwa ni wakurusha, walikuwa ni hatari kweli kweli. Walianza kwa kasi Yanga Afrika hapa. Simba wanaanza pambano hili kutoka upande wa kusini mwa uwanja kwenda kaskazini mwa uwanja. Shaanza moja ndefu inapigwa kule. Mpira unakuwa mwingi unatoka nje tena kwenda kurusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni sekunde 4. Hakuna timu ambayo imeshaona mlango wa mwenzake. Mashabiki wote wapo kimya kabisa. Mimi na Mwalimu Kashasha afya zetu ziko tosha kabisa. Tumekula mbonga mgebuka leo mchana.
Tuko sawa.
Kwa sawa sawa. Hali kadhalika Kamuntu naye amekamata bonge la mgebuka. Anakwenda huko sasa. Shomari Kibwana, Kibwana kule kwake Tuisila Kisinda. Kisinda ana control, anapiga moja ndefu katika lango la timu ya Simba kule, unakwenda kule. Lakini anakwenda pale goalkeeper Aishi Manula. Anasukuma anawekwa chini kule na ni foul. Amemvaa pale Ditro Mchimbi, amemvaa pale. Aishi Manula yuko chini. Na wanaitwa watu wa huduma ya kwanza, lakini anainuka mwenyewe Aishi Manula yuko fiti na ataendelea na pambano hili. Duma yule mwalimu.
Airborne Taso. Hakuna kulemba. Imepigwa direct football, akaingia deep kwenye box Nchimbi, na unamjua yule Duma ana nguvu. Manula akiwa ameenda hewani wakakutana kule kule. Anasema isiwe tabu, atakayewahi mpira faida kwake. Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha, ameshaanza kule Aishi Manula. Mokoko Tonombe anaurudisha kule upande wa magharibi mwa uwanja, unakuwa kurusha na kwenda kurusha Mohamed Hussein Shabalala. Kivute 1 2 3 upande wa magharibi mwa uwanja. Anaangalia cheze wapi. Bado hajarusha pale. Simba amevaa jezi zao nyekundu zile mpya hivi sasa, na Yanga kama kawaida jezi zao zile zina weusi katika chini huko ya kiuno na bukta zao ni nyeusi. Inapigwa foul kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. John Bocco anafanywa madhambi pale. Anakwenda kupiga pale Mohamed Hussein yuko pale na Louis Miquissone. Jivuta 1 2 3. Atapiga nani? Yuko pale Louis Miquissone ndio anakwenda kupiga na Mohamed Hussein Shabalala anakwenda kupiga Miquissone. Anainua moja ndefu kwa gula kila kulia kule, unakwenda kule kwa John Bocco. Lakini mpira unaonekana kuwa mwingi ule. Unatoka nje kule unakuwa ni goal kick.
Mwalimu, vipimo vya uwanja unaonekana kidogo kama
Uwanja kama mdogo kidogo, kama uwanja sio size ile. Jana nimemuuliza manager hapa, hakuweza kunitajia vipimo sahihi. Unaweza ukaona kutoka kwenye edge ya penalty box kuja kwenye goal, kwenye mstari wa pembeni sideline ni kama jirani sana hata kwa macho tu, lakini kwa sababu umekubalika, maana vipimo ni kati ya na vya chini 45 mpaka 75, vya juu vya pembeni unaweza kaa 90 mpaka 110 au 120. Kwa hiyo nafikiri inaangukia pale, ndio maana umekubalika kuchezea mechi hii.
gongo moja ndefu, lakini na wai pale goalkeeper Shikalo katika eneo lake la kujidai, anaangalia acheze wapi. Ambia vijana wake sogea mbele huko, naleta mzigo huo huko, mkaparangane nao, anautambaliza chini katika eneo lake pale katika semi seko mbele kidogo, ana dribble moja mbili tatu, gonga ndefu kwa gula kila kulia kule, anakwenda spinning kick kule pande ule wa mashariki mwa uwanja, anagonga kichwa kule, kina wai pale Ali Bwalya anagonga ndefu, mpira una mbambao kwa upande wa mashariki mwa uwanja, unatoka nje. Uwanja amezungumza mwalimu Kashasha hapa kidogo, kipiga ndefu unawahi kutoka nje, tofauti na viwanja ambavyo tumevizoea.
Ya nahisi Sergio Pascal atapata tabu sana na mipira yake fulani hivi iliyonyoka ya kuswitch mipira au kuswitch uwanja. Huenda leo kama mwalimu atakuwa ameuona atamwambia asipige au apige pasi fupi, lakini long balls labda direct football, lakini square pass au diagonal inaweza ikawa ni tabu. Mipira mingi tunaona inatoka nje na radha ya mpira inaweza ikapungua. Jesse John.
Inakuwa ni foul napigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Anaweka pale Faisal Salum Feitoto, ameanza haraka haraka kule kwake huko Shomari Kibwana, kwake Feitoto tena na control huko kwenye kifua huko, cheza kwa uzuri kwa anatoa pasi moja hivi lakini inatoka nje. Inakuwa ni pasi ya kadiri wanasema mwalimu Kashasha mwenyewe kama kawaida, lakini unaonekana kama ni mwingi unatoka nje kutokana na vipimo vya uwanja.
Naam. Naam.
Tutakosa burudani kidogo nafikiri. Haya, anagonga ndefu huko sasa. Anawahi pale goalkeeper huko Shikalo. Shikalo anadunda moja mbili tatu. Piga moja ndefu juu juu, mpira ule pale ule unakwenda kule upande ule wa mashariki mwanja, anagonga kichwa kule Tadeo Lwanga. Anacheza tena pale Zawadi Mauya. Unakwenda kwa Jita na Mchimbi huku sasa. Anafika pale Shomari Kapombe. Lali Bwali ana control katikati ya dimba, anampiga mtu kanzu. Mokoko yule amekubali. Kwake Mohamed Hussein. Anagonga moja ndefu kule kumtafuta Mugalu. Mugalu anakwenda Mugalu. Mugalu ana control Mugalu. Mugalu anakwenda kile, ana pigwa pushi moja kule na Bakari Nondo Mwamnyeto, na inakuwa ni goal kick. Bodi ya michezo ya kubahatisha nchini wana kampeni ya Mlinde Mtoto, lengo ni kuelimisha umma juu ya katazo la sheria na madhara ya ushiriki wa watoto katika michezo ya kubahatisha, na pia wadau washiriki na gaming board katika katazo la watoto na walio chini ya miaka 18 kushiriki. Nagonga mpira huku sasa, anakimbilia kwenda Fei, anakwenda Fei, anakwenda Fei, anakwenda Fei, anakwenda Fei, anakwenda Fei, anakwenda kule Fei. Fei anakwenda kwa kiri bado Fei anazunguka huku sasa kwake Kisila, anaingiza majalo moja ndefu juu juu kule, piga kule Nchimbi, unakwenda kule kile na wai pale goalkeeper anakamata pale Aishi Manula. Anapiga moja ndefu kwake huku Mugalu. Lazima mpira ule utatoka nje ule. Ndio. Uwanja huu kidogo utawasumbua leo. Inabidi kuwa na anticipation ya hali ya juu wakati wanapopiga mipira na
Ya, na plan B, kwa sababu hapa mpira biriani inaweza kaa tabu kidogo. Unaweza kuona Yanga kama wameanza na formula yao ile ile direct football inawafanya wanafika.
Dakika ambazo zimekwisha ondoka mpaka hivi sasa ni dakika 6. Hakuna timu ambayo imeshaona mlango mwenzake, inapigwa moja ndefu kule, lakini anazuia kule Shomari Kapombe. Anapiga kule lakini unakatika, unatoka nje kule upande ule wa mashariki mwa uwanja na unakuwa ni wa kurusha. Anakwenda kurusha mpira ule pale ule Adeyum Saleh upande wa mashariki mwa uwanja kuelekea lango la timu ya Simba Sports Club ya Wekundu wa Msimbazi. Hakuna timu ambayo imeshaona mlango mwenzake mpaka hivi sasa. Roho za mashabiki zinakwenda kiti kiti kiti, moyo unadunda kweli kweli. Nasikia kitu kinagonga gongo moja ndefu, lakini mpira una nini, inakuwa ni madhara. Anakwenda kuanza pale Shomari Kapombe ni wa kurusha ule. Narusha moja ndefu kule mashariki mwa uwanja huko Mugalu anapiga kichwa mpira kule.
Mauya anagonga tena mbele huko kwa Ditram Nchimbi, Nchimbi anakwenda, Nchimbi anakwenda, Nchimbi anakwenda, Nchimbi anakwenda, Nchimbi anakwenda, Nchimbi anakwenda. Anafanyia madhambi na kwa ni foul, anapiga kuelekea katika lango la timu ya Simba. Wachezaji wa Simba wanalalamika pale. Lakini Arajiga anasema weka mpira hapa upige kuelekea katika lango la timu ya Simba. Nimesema Nchimbi anakwenda kucheza pale. Yuko pale nani Yakuba Sonye, hadi kadhalika Kufei Toto pia. Nani anakwenda kupiga mpira ule pale ule? Fei Toto. Aishi Manula anawaambia vijana wake hebu weka vizuri ukuta huo. Mashabiki wapo kimya kabisa uwanjani hapa. Hemo hemo ile imekuwa kimya kwa muda hivi sasa, labda mpaka timu itakapoanza kutangulia kufunga bao, basi upande mmoja unaweza ukaanza kuchangamka. Mashabiki wengi wametoka Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya kuja kushuhudia pambano hili. Nimeona hapa Simba Jamii wapo pia Yanga pia. Piga kule Yakuba Sonye na kwenda kule. Kama pale goalkeeper Aishi Manula. Mohamed Hussein sasa. Sena kwenda huko. Kwenda kule, lakini kwa mpira kutoka ule. Utarusha kuelekea katika lango la timu ya Simba. Shomari Kibwana anataka kujifanya mjanja kidogo kwenda kurushia mbali. Sasi pembeni huko amemwona, akamwambia rudi hapa, akamwambia mwamuzi, akamwambia rudi hapa huyu. Umekuwa kutoka mpira utarushwa kuelekea katika lango la timu ya, hapana, ni foul inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Yuko chini pale Yakuba Sonye. Haya, unakwenda anaanza haraka haraka kinazuia pale Simba, anakwenda John Bocco. Piga kule kwake Chama. Chama kwake John Bocco tena. Boko anazunguka huko sasa kwake Chama. Chama kwake Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anapiga mpira, anaugusa kidogo tu unatoka nje. Unakuwa ni wa kurusha. Anarusha kule ni Kibwana Shomari. Kibwana anakwenda anarusha moja ndefu mpira ule pale ule. Piga kichwa kule Mohamed Hussein, John Bocco ana control huko sasa. Zawadi Mauya anakuwa kule kwake huko Tuisila Kisinda. Kisinda anakwenda, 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 Kisinda anakwenda kule. Wanatoka nje kule, anafanya obstruction pale, hapana. Nani huyo? Onyango ana mscreen pale, unatoka mpira nje kuna ni goal kick. Anaweka pale goalkeeper Aishi Manula. Bado bao ni bila kwa bila, dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 9. Anakwenda kucheza kule goalkeeper Aishi Manula kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. Na hii ni TBC Taifa ikiunguruma kutoka katika uwanja huu wa Lake Tanganyika hapa mjini Kigoma. Manula kwa goli lake la kulia anapiga moja ndefu huko katikati ya dimba huko. Boko anautuliza kina anaondosha katika tayari ule Kibwana Shomari. Mohamed Hussein Shabalala. Refari anasema twende, alikuwa ameunawa pale. Haya, unakwenda kule kwa Pascal Wawa. Piga moja ndefu kwa John Bocco, anapiga kichwa kule, anasukuma, refari anasema twende. Nagonga tena mdefu kwa Miquissone, kwenda kwa Miquissone, kwenda kule, lakini anakimbilia kule Kibwana Shomari, yuko chini John Bocco. Unapigwa mpira unatoka nje kule, unakuwa ni kurusha kuelekea katika lango la timu ya Simba. Anakwenda kurusha ni Kibwana Shomari. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 10 mpaka hivi sasa. Mwalimu Kashasha, unazungumziaje hii?
Pambano ni gumu gumu sana, kwa sababu unaweza kuona timu zote hazijatulia, lakini naweza kusema advantage waliokuwa nayo Yanga mpaka sasa, wameweza kumiliki vizuri ulinzi kwenye penalty box yao na wanafika kule kwa sababu ya namna jinsi wanavyocheza, wanaonekana kwenda moja kwa moja. Simba wanajaribu kurudi kwenye formula yao na culture yao, utamaduni wao kupiga pasi fupi fupi. Bado uwanja haujawa rafiki kwa sababu ya dimensions kama tulivyosema Jesse Joel, lakini kadiri muda unavyokwenda nafikiri watatulia na wakistabilize, naweza kuona pattern tofauti, na walimu kazi yao ni kutengeneza mazingira ya wachezaji kwenda na jinsi uwanja ulivyo na mechi jinsi ilivyo kwa tension kubwa. Jesse John,
Unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga. Lango lao likiwa upande wa kaskazini mwa uwanja, anakwenda kurusha kule ni Shomari Kapombe upande wa mashariki mwa uwanja. Anakwenda kurusha kule Shomari Kapombe upande wa mashariki mwa uwanja. Jivuta moja mbili tatu. Mikono yake miwili anarusha moja ndefu juu juu kwa anaruka kichwa kwa John Bocco, anakwenda kule Miquissone, anakwenda Miquissone, anakwenda Miquissone, anakwenda kule Miquissone. Inakuwa nini pale? Refa anasema twende kule, alikuwa amemvaa hapa nani Mwamnyeto pale, yuko chini pale. Na Simba wanalalamika, wanamwambia mwamuzi vipi? Arajiga anatoa kadi ya njano pale, anampa nani yule pale? Wakati yuko ndani ya box.
ile ilikuwa ni 50-50.
Amekwenda Mwamnyeto, alikuwa Miquissone anataka kufunguka pale blockbuster, Mwamnyeto akacheza ule mpira na mwamuzi ni kama alikuwa jirani. Kwa hiyo kwa kima cha Mwamnyeto pamoja na Miquissone ni watu wawili tofauti, na ile tunaita strong lower power, kwa maana nguvu za miguu za Mwamnyeto zikamzidi Miquissone, akajigonga kwenye mwili akadondoka. Kama angekuwa kucheza mpira ingekuwa ni foul kwa upande wa Yanga, lakini alitipu ule mpira Miquissone akaukosa, akajigonga kwenye mwili. Kwa hiyo ilikuwa ni airborne tussle 50-50. Jesse John.
Bado yupo chini pale Mwamnyeto.
Miquissone.
Ni Miquissone kumradhi, anainuka sasa taratibu. Mwajadi fundi wa jadi binadamu Mashaka na Bimare Mwajadi mke wa mtu Mauta Shimoni Simba ushindi. Asheri John Mwaka Hazina Dodoma ushindi Simba na Maleche na Maleche na Misezi na Maleche Songea Simba ushindi. Inapigwa foul hapana, ni kurusha kuelekea katika lango la timu ya Simba.
Kadi ya njano kwa mchezaji wa Simba Sports Club, jezi nambari 17 Clatous Chama.
Chama amepewa kadi ya njano. Shomari Kapombe anarusha moja ndefu jojo mpira pale ule. Ndio katika tele kwa John Bocco anaruka tena kwa bado. Piga kule anapiga kichwa kwa Tadeo Lwanga huko Yanga wanaondoka. Ditram Nchimbi kwake huko anakwenda huko anapigwa moja ndefu katika lango la timu ya Simba kule, lakini na wai hapa Aishi Manula. Naanza kule pembeni kule kwake huko Shomari Kapombe. Shomari Kapombe. Kapombe lakini anafika pale Ditram Nchimbi anatoa mpira nje kule na kwenda kurusha kule katika lango la timu ya Yanga. Sharusha haraka haraka huko sasa. Gongo moja ndefu jojo huko sasa. Naruka juu huko sasa na Shabalala. Fika huko sasa kwake huyo anaitwa ni Onyango. Kwake huko Lali Bwaria. Na anavyokwenda kule Mukoko Tonombe hatari sana. Haya anakwenda kule sasa huko gonga ndefu kule Onyango. Wanakwenda kule fika kule Mwamnyeto ndio katika hatari mpira kwa Feitoto anafika anacheza kwa Feitoto huko anakwenda kule Mugalu anakita na kwa ni madhambi. Mwalimu, huu mpira una tension fulani, sidhani kama kugusana gusana na kushikana mashati hakutakosekana leo.
Unaweza kumuona Chama amesha maki amepigwa na kadi ya njano baada ya faulu Mwamnyeto kwa Miquissone, akaenda kumsemea mbovu mwamuzi, lakini itategemea mwamuzi namna atakavyokuwa stable na atakavyokuwa anasoma haraka alama za nyakati na kutoa maamuzi kwa wakati pasipo kumpendelea mtu, akiwa firm, na baadaye kibidi akatumia ile parental administration kuwaita na kuzungumza nao, akawatuliza, akaondoa pressure. Mechi itakuwa nzuri, ingali mechi ina tension sana. Jesse Dabi haina namna, lazima ina mazingira kama haya na ni ya kikombe, lakini zingatia Simba bingwa na wewe anatafuta kombe jingine walao katika msimu huu. Jesse John.
Umezungumzia nini? Parental administration.
Ya parental administration, yani kuwa na ile hulka kama mzazi. Mwamuzi inafikia mara unalazimika kuwa kama baba.
Hayo yalikuwa ni mambo ya Pierluigi Collina.
Alikuwa mwamuzi wa karne. Sio dhambi kuongea na wachezaji kama wanao ukawa kanse. Sio kila kosa filimbi wala makadi.
Katikati ya dimba hapa anakwenda sasa kwa Onyango. Onyango anakwenda, Onyango anakwenda kwake kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anakwenda huku. Hussein anakwenda kule, afika pale Tuisila anatoa mpira nje kuna kwenda kurusha. Tuisila Kisinda anakwenda kurusha mpira pale ule. Hapana, ni Mohamed Hussein kule. John Bocco ana control, John Bocco amewekwa kule ya tumbo, lakini refa anasema twende. Gongo moja ndefu lakini inakuwa mwingi unatoka nje upande ule wa magharibi mwa uwanja, unakuwa kurusha msharusha haraka haraka ule kwake Wawa. Wawa anajibu tulia moja ndefu kule, Mugalu anakwenda anataka kupiga kichwa kule. Unatoka nje kuna kwenda kurusha kuelekea katika lango la nini? Ni nini ile pale inakuwa ni foul inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba, ni offside. Pambano ni kali, ni gumu, lakini bado hatujaona ufundi kwa timu zote mbili. Leo ni kombe uwanjani. Sasa kila mmoja anataka kuweka heshima hapa ya kutofungwa.
Ufundi utazungumzwa baadaye.
Shikalo fundi baadaye. Mshabiki mmoja anapiga kelele sana hapa jukwani wa Yanga Afrika. Amejitia masizi usoni. Akienda kule Gombe wanaweza wakamng'ang'ania wale jamaa pale. Unawekwa mpira pale na Aishi Manula wanakwenda kupiga kule lango la timu ya Yanga. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 16, na gonga moja ndefu jojo mpira huko unakwenda katika lango la timu ya Yanga huko, lakini unakuwa mwingi ule unatoka nje kule unakwenda kurusha. Haya, wadhamini wetu hawa Gaming Board wanasema kwa mujibu wa vifungu nambari 47 na 70 vya sheria ya michezo ya kubahatisha, ni kosa kwa mtu yeyote aliye juu ya miaka 18 kuruhusu au kusababisha mtoto chini ya miaka 18 kushiriki katika michezo ya kubahatisha. Michezo hii haiendeshwi kiholela, inasimamiwa na serikali chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Na kama una mashaka juu ya mambo hayo, fika ofisini ghorofa ya 27 PSSSF Tower, Twin Tower, au piga 0800 11 00 51. Onyango gonga moja ndefu juu mpira ule pale ule. Ruka kichwa kule Adim Sele kati ya dimba huku sasa anakwenda Fei Toto anafanya madhambi. Inakuwa ni foul inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Tadeo Lwanga yule. Naweka pale mpira kule haraka haraka kule Zawadi Mauya. Zawadi Mauya anamwachia pale ni Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga moja ndefu jojo mpira ule. Naruka kule anapiga kichwa kule katika lango la timu ya Simba huko anakwenda kule na Fei Toto huko. Fei Toto ana control, Fei Toto anakwenda huko kwake huko Tuisila Kisinda anaingiza moja ndefu kule. Haya anakontrol kule Itra Mchimbi. Anainua moja ndefu lakini anakataa hapa Tadeo Lwanga naruka kichwa mpira pale kwake Chama. Chama anatoka kule kwake huko Mauya. Anafika tena kwa anapiga kichwa kule Tadeo Lwanga. Kwake Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda, Miquissone anapiga moja ndefu kule kwake Mugalu. Mugalu anakwenda, Mugalu anakwenda na Mugalu anakwenda, Mugalu anakwenda, Mugalu anakwenda, Mugalu anakwenda kule. Na kwa nini pale foul anafanya Mugalu na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Kuna shughuli kati ya Mugalu pamoja na Mwamnyeto.
Na Bakari Nondo Mwamnyeto. Alafu bahati nzuri wana height inayofanana. Pale amuonei mtu pale. Pale ni akili na determination, lakini na timing. Nani anawahi kwenye mpira kufanya nini ndio kitakachowafanya mmoja wapo aonekane bora pale. One against one.
Inanikumbusha ile fainali ambapo Leonardo Bonucci alikuwa akipambana na Harry Kane pale Wembley.
England hatari. Yaani unapokuwa na forward mjanja kama huyu, usifanye makosa ukafumba kope. Yaani usifumbe macho. Muda wote unajua yuko wapi ili uweze kujua administration na utaratibu wako wa kumkaba ukoje.
Gonga moja ndefu kule Nchimbi sasa kwake Yakuba. Yakuba anakwenda, Yakuba anakwenda kule, Yakuba anacheza kule. Lakini anafika pale naambiwa Yakuba amefanya madhambi dhidi ya Pascal Wawa. Shagongwa mbele kule kwake John Bocco. Boko anapiga kichwa kule kwake Mix, lakini anacheza tiki taka kule Adeyum Saleh. Bali anafika pale anachelewa. Zawadi Mauya ana control. Anafika pale mtaalamu mwenyewe yule pale, lakini anatolewa mpira nje, kuna kwenda kurusha kule katika lango la timu ya Simba. Bwali yule pale amekutana na Zawadi Mauya, shughuli ipo kweli kweli pale. Shabiki ni wengi kweli kweli. Uwanja umependeza. Tadeo Lwanga na control kwake kule Wawa katika dimba kule kwake Chama. Chama kwake kule anakwenda kule Miquissone. Miquissone anaongeza kwake John Bocco. Boko ana control ndani ya box, Boko anakwenda. Boko na mpira bado Boko. Boko anakwenda, Boko anakwenda kwa anamgeuza mtu lakini anakataa kule. Bado anao tena Boko. Boko anakwenda anapiga chenga kule kwake kwa Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda anapiga chenga huku. Lakini anakataa kule nani? Kisha ile katari kwa Fei Toto. Cheza kwa uzuri kabisa Fei Toto anazunguka. Gonga ndefu kule kwake Tuisila Kisinda. Kisinda anakwenda kule Kisinda. Kisinda kule anakataa kule Mohamed Hussein. Anakwenda kurusha. Anakwenda kurusha kule sasa huko ni Adeyum Saleh. Kwake huko Mukoko Tonombe, kwake Adeyum Saleh. Ni Kibwana Shomari ile kumradhi. Anachukua mpira kwa sasa lakini anafanywa madhambi hapa. Fei Toto na Tadeo Lwanga. Na kwa mpira pale upate kucheza kuelekea katika lango la timu ya Simba. Dakika zimekwisha ondoka, ni dakika 21, bado bao ni bila kwa bila. Fainali ya michuano ya kombe la Azam, Simba dhidi ya Yanga Afrika. Anakwenda kupiga pale Shomari Kibwana na gonga moja ndefu katika lango la timu ya Simba kule. Unakuwa mwingi mpira unatoka nje kule, unakuwa ni goal kick. Anaweka pale goalkeeper apate kucheza pale Aishi Manula. Anaanza kule kwake huko Onyango. Na eneo moja ndefu kule kwake huko Chama, mpira cheza kule kwa kichwa kwa Kibwana Shomari. Unakuwa na kurusha na kwenda kurusha kule Mohamed Hussein. Magharibi uwanja anarusha kule kwake huko. Na kwenda huko nani yule anacheza kwa kwenda Simba anakwenda huko sasa Simba anakwenda kule Chama anakwenda Chama kule Boko anakwenda Boko anakwenda Boko anakwenda kule kule. Piga kule. Anacheza pale goalkeeper pale kwa uzuri kabisa pale. Shikalo. Ilikuwa ni hatari kweli kweli mwalimu, ilikuwa ni bao lile.
Ilikuwa ni dhahiri shairi, walishapenya Simba kaenda pale. Shikalo kwenye ubora wake kabisa, Ilikuwa ni one against one, imepigwa ground shot standard, mpira unatambaa na nyasi, akauona akautibu ule mpira, akaenda mkono wake wa kushoto. Goalkeeping manipulation, yuko focus, concentration kiwango cha juu sana. Big up goalkeeper.
Lakini assistant line 2 Mohamed Mkono alishaona kwamba ilikuwa ni offside.
Otea, lakini bado goalkeeper kafanya wajibu wake ya.
Alifanya kazi yake. Onyango anapiga moja ndefu juu juu, mpira pale ule. Cheza kwa kichwa pale Bakari Nondo Mwamnyeto anakwenda kule upande wa mashariki mwa uwanja. Inakuwa ni nini? Foul, mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. Mwamnyeto anaambiwa aliruka ndivyo sivyo. Lali Bwalia kwake kule Shomari Kapombe. Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga huko katikati ya dimba kule kwake huko Wawa. Hapana, ni Onyango. Onyango kule kwake huko Mohamed Hussein. Mohamed Hussein lakini anautoa mpira nje kule. Kisinda usharusha haraka haraka kule. Mugalu ana control, Mugalu anakwenda kule kwake huko Chama. Chama anakwenda Chama. Chama na mpira bado, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama bado. Chama bado, Chama anang'ang'ana huku. Chama anakwenda kule Chama. Mohamed Hussein gonga moja ndefu kule, Boko anacheza kule. Wanasema Simba anakwenda kule, anakwenda kule nani? Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anakwenda, Kibwana Shomari anakwenda huku bado kibado. Anafanya madhambi hapa na Chama na inakuwa ni foul. Inakuwa ni foul. Kocha wa Simba analalamika. Anatoka katika demarcation zone. Unaweka pale mpira apate kucheza pale Dickson Job. Jipita 1 2 3 kwa gula kila kulia. Kocha wa Simba analalamika hapa, anaongea bado. Piga kichwa kule Onyango. Cheza kichwa huko sasa John Boko kule. Unakwenda huko tena kwake Tadeo Lwanga. Lwanga kule kwake Mohamed Hussein. Naambia kwamba Tadeo Lwanga amefanywa madhambi. Unawekwa chini pale mpira upate kuchezwa kule lango la timu ya vijana wa Yanga Afrika. Asante sana. Dawa tatu kiboko maumivu na rungu spray na wadudu wote wanaoruka na wanaotambaa. Gonga ndefu kwa sasa, lakini anacheza kule nyuma Bakari Nondo Mwamnyeto. Wanakwenda kule tena, kwenda kuna nani Miquissone, anakwenda Miquissone, anakwenda kule Miquissone, anakwenda kule. Kinaondosha ile hatari huko. Ndiye nani Mukoko Tonombe. Unakwenda katika lango la timu ya Yanga huko, anapiga kichwa huko sasa. Kibwana Shomari anapiga tena kichwa huko sasa. Anakwenda kule Alibwali huko kule. Kwake Luis Miquissone huko. Kwake Tadeo Lwanga. Unakwenda Simba kuna cheza pasi lakini ananyang'anya huko sasa. Katikati ya dimba kuna piga roba hapa Tadeo Lwanga huko. Yanga wanakwenda anapiga ndefu kule lakini anakwenda kule Mohamed Hussein huko. Anakwenda Mohamed Hussein anakwenda cheza lakini anacheza kwa uzuri kule. Inakuwa ni madhambi, mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Mohamed Hussein anamweka chini kule Tuisila Kisinda. Makopo yanarushwa kwa mwamuzi kule upande ule wa mashariki magharibi mwa uwanja. Mwamuzi pale ambaye anakumbana na dhama ile pale ni Ferdinand Chacha. Mpira umesimama kwa muda. Waenga Aluminium, watengenezaji wa madirisha na milango ya aluminium, wapo Tabata Kinyerezi opposite na kanisa Katoliki, wanatoa ushauri wa kuboresha mjengo wako, kuchukua vipimo vya madirisha na milango katika mjengo wako popote Tanzania. Wanauza vioo na aluminium kwa bei nafuu. Wateja wa Dar es Salaam watapewa upendeleo kama usafiri na kadhalika, malipo kidogo kidogo hadi umalize. Nambari yao ya simu ni 0746888833 au fika ofisini Tabata Kinyerezi opposite na stendi mpya ya daladala. Waenga vinywaji pia wasambazaji aina zote kwa bei ya jumla, wapo Kinyerezi mwisho opposite na stendi mpya ya daladala. Nambari yao ya simu ni 0709 901213 kwa mahitaji yako ya vinywaji, na kama una shughuli utaletewa mpaka eneo la shughuli. Inakuwa ni foul na piga kuelekea katika lango la timu ya Simba. Maeneo hatari mwalimu yale.
Hatari sana ule mpira, kama itapigwa in swing inaweza ikienda far post, lakini kwa goalkeeper kama Manula ikienda airborne lazima anaweza akaicheza. Itategemea plani yake ikoje. Kama anapiga near post inaweza ikawa ni msaada, lakini nani anakwenda kufanya conversion ama connection ule mpira?
Adeyum Saleh karibu na kibendera cha kona upande wa magharibi mwa uwanja. Inatakiwa pige in swing. Mimi nazungumza tu kama nachambua, inaingiza moja ndefu kule kule kule.
Naam, left
Unatiliwa nje kwenda kwa nini ile? Inakuwa ni kona.
corner.
Itapigwa kona kuelekea katika lango la timu ya Simba. Anakwenda kupiga kona ni Mukoko Tonombe. Dakika ambazo zimekwishaondoka ni dakika 26, bado bao ni bila kwa bila. Leo lazima mtu afungwe hapa. Anakwenda kucheza pale kona ile pale, ile ni Mukoko Tonombe. Tuisila alikwenda kuiomba lakini amefuatwa pale na Shomari Kapombe.
Jivuta 1 2 3 kule. Tuisila Kisinda anainua moja ndefu juu juu, kuna ruka kichwa kule John Bocco anatoa mpira na kuwa ni kona Doto. Katika pambano lile la tarehe 3 zilikuwa kona mfululizo hivi hivi, na hatimaye mambo yakawa mambo. Anakwenda kupiga nani kona hivi sasa? Faisal Salum inside 10. Cheza kwa uzuri sana pale katika nafasi yake mwalimu.
Hatari sana, utampenda. Ana kompoza ya kutosha. Actually yule ndiye anayefanya timu ya Yanga inatulia. Mipira mingi ifika pale wanapiga ground football. Ukiangalia muda mwingi mpira ukifika pale wanaanza kucheza chini.
Haya, hiyo amepiga chini chini kule inakwenda ndefu kule, lakini inakwenda kule unatolewa nje kule, inakuwa nini? Goal kick. Akicheza inside 10 ananikumbusha enzi hizo Charles Boniface Mkwasa Master alikuwa anacheza halfback 4 nambari 5 nambari 8, lakini akicheza nambari 10 utampenda.
Master fundi nambari 6 utampenda. Akili inakuwa ni nyingi zaidi. Ni miongoni mwa nafasi zinazohitaji ubora sana, kwa sababu unakuwa karibu na goli, lakini una majukumu ya kumsaidia striker nambari 1. Wewe unakuwa ni kama striker nambari 2.
Louis Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda anapiga sisa fente kule, anakwenda Miquissone ananyang'anya mpira pale ule. Nchimbi anainua moja ndefu juu huko. Tadeo Lwanga anarudisha kwa kichwa kule. Wanakwenda kule kwa Shomari Kapombe. Anaruka kule anakosa mpira pale ule. Anakwenda Miquissone, mpira umetoka nje, utarusha kuelekea katika lango la timu ya Simba. Upande wa mashariki mwa uwanja anakwenda kucheza kule Adayum Saleh. Jivuta 1 2 3. Narusha moja ndefu huku. Nautoa mpira nje kule. Pascal wao anakwenda kurusha tena.